Hawa ni wanafunzi wengine walivyokuwa shule. Na huyu ni Paula alivyokuwa shule ya msingi.
Kati katika ka
Shuleni hapo Paula alikuwa ni mburudishaji na hakuwa na mpinzani. Na huyu ndiye mjomba wa Paula aliyegundua kipaji chake. Alipofika sekondari, Paula akaona walisishe wenzake kipaji chake. Na huko ndiko Paula alipoanza mambo ya kuchangamshana.
Gusanisha hasi na chanya, gusanisha panya na paka, gusanisha nyama kwa nyama.
Oya, nazima tena mzigo na show ghetto.
Baridi sema usicheleweshe maana shemeji yako anaweza kaja muda wote, sawa? Chukua. Oya mwanangu, ushoga wako kaniita kwake. Sasa ni lazima la kwako. Unajua changu ni kibamia.
Haina noma mwanangu, ngoja nikupe ukapige show. Oya, Jaki kafumaniwa na mke wa mtu kapigwa mpaka kafa. Tango langu.
Namaliza kujiandaa na kuja. BFF naomba unazime nani, sponsor anasumbua kweli yani. Haya, asante baadaye.
He? Jaki, maziwa yangu mbona amepungua?
BFF sponsor mwenyewe anapenda manyonyo huyo, kaninyonya hadi maziwa yenyewe yote yameisha.
Nataka maziwa yangu. Shosti, nataka kwenda kidimbwi nikatafute danga na zime na langu basi.
Ah, sawa. Siku tatu hajanushia uo langu. Ngoja. Grace nimemkuta.
Grace akae hapa, amepata sponsor, ameenda kuishi Marekani.
Grace umeondoka na shundu langu. Breaking news. Serikali imetoa tangazo la kukamatwa kwa wasichana wenye makalio madogo popote watakapoonekana nchini. Hii ni baada ya uchunguzi kufanyika na kugundua kuwa wasichana wenye makalio madogo husababisha jua na joto kuzidi kuwa kali nchini, hasa Dar es Salaam. Pili, wasichana wenye makalio madogo husababisha kuongezeka kwa sapu na disco mavyuoni. Wadau mtaani, mnasemaje juu ya tamko hili? Mwandishi, wanawake wenye makalio madogo wakamatwe tu kwa sababu wanasababisha nguo za watoto kupanda bei. Wanafunzi vyuoni, mna lipi la kusema juu ya hili? Wakamatwe tu aisee, kwa sababu elimu ni ngumu. Sasa tukiwa chuo tunahitaji kuona at least mizigo inatupunguzia stress, sio vile mbao. Demu hata mitako na mzidi bana.
Unakuta dada la chuo matako ya chekechea, ndio mambo gani sasa?
Sukari nampatia sugar sukari nampatia sukari
Sura yenyewe mbaya, makalio huna, unacheza sukari ndio nini?
Zoezi hili pia litaambatana na kukamatwa kwa wasichana wote wenye vitambi, kwani tofauti yao na kifaru ni mapembe tu.
Eh bwana, nyinyi mnaosema mapenzi ni matamu, hivi ushawahi kukojoa alafu kajamba hapo hapo? Asikwambie mtu wewe.